Moja utuambie msimu huu wa 2023 SIDO mna kitu gani ambacho Mtanzania anaweza akafaidika na nyinyi?
Asante. Kwa jina naitwa Twaha Swedi, ni meneja wa SIDO mkoa wa Dodoma. Kama kawaida, SIDO tunaendelea na shughuli zetu katika maeneo yetu makuu matatu. Eneo la kwanza, tunatoa mafunzo kwa wajasiriamali. Haya ni mafunzo ya ujuzi ambayo yanawawezesha wajasiriamali kuweza kuanza kuzalisha bidhaa mbalimbali pamoja na kuanzisha viwanda. Lakini eneo la pili, tunatoa huduma ya teknolojia kwa wajasiriamali. Tunafahamu kabisa wajasiriamali ili waweze kuzalisha bidhaa bora wanahitaji teknolojia ambazo wanaweza wakatumia kuzalisha bidhaa zao. Lakini eneo la tatu ambalo tumekuwa tukiwasaidia wajasiriamali, tunatoa huduma ya masoko. Kama sasa hivi tunavyofahamu, tunaendelea na maonyesho ya kitaifa ya Sabasaba Mwalimu Julius Nyerere pale Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja, ukienda pale utakuta kuna banda kubwa sana la SIDO ambao takribani wajasiriamali kutoka Tanzania nzima wanaendelea pale. Na Dodoma tuna wajasiriamali zaidi ya 15 ambao wanaendelea pale katika kuonyesha bidhaa zao, katika kufanikisha katika masoko yao. Lakini eneo la mwisho tunawasaidia wajasiriamali katika kuhakikisha wanapata mitaji. Hii ni mikopo ambayo tumekuwa tukiwapa wajasiriamali mbalimbali katika kukuza na kuendeleza mitaji yao. Kwa hiyo katika mikakati yetu SIDO kwa mwaka huu wa fedha 23/24 tutaendelea kutilia mkazo maeneo hayo, hasa hasa kuhakikisha wajasiriamali wanapata mafunzo bora ambayo wataweza kuanzisha ama kuzalisha bidhaa zao ambazo zitakuwa na ushindani katika soko la kimataifa. Lakini katika mikakati hiyo, juhudi kubwa zitaweka katika kusaidia vijana. Kama tunavyofahamu, tatizo la ajira kwa vijana limekuwa ni kubwa. Hivyo katika kumsapoti Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tutahakikisha kwa kushirikiana na wadau tunasaidiana kuhakikisha tunatoa mafunzo ama kuwaendeleza vijana katika maeneo mbalimbali ili waweze kujiajiri ama waweze kuajirika. Lakini pia katika mkakati huo tutasapoti vikundi vya kina mama. Kama tunavyofahamu sasa hivi kina mama wana mwamko mkubwa katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali. Hivyo tutawasaidia vikundi vya kina mama katika kupata mafunzo, lakini pia kupata mikopo kwa kuweza kuendeleza mitaji yao. Kwa kifupi, hiyo ni mikakati yetu kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaingia.
Labda kwenye mwaka huu wa fedha mmejipangaje kuweza kuwasaidia vijana au watu wenye makundi maalum, namaanisha walemavu na vitu kama hivyo?
Asante. Tumekuwa na programu mbalimbali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo katika kusaidia vijana na kusaidia makundi maalum ya kina mama. Kwa mfano, kwa kushirikiana na FIC kupitia GIZ programu ya ajira kwa vijana, takribani vijana 150 wameweza kunufaika katika programu hii ambayo ilikuwa inahusisha mafunzo, utoaji ushauri wa kibiashara, lakini pia kuwaendeleza katika mitaji yao. Hivyo ni mkakati kukuendelea kushirikiana na wadau hawa, tutaendelea kusaidia vijana takribani 200 katika mwaka huu wa fedha kuhakikisha wote wanajikwamua kwa kupata mitaji, lakini pia kuanzisha shughuli mbalimbali za uzalishaji.
Okay. Labda kuna kijana ambaye yupo labda anakufuatilia hivi sasa na angetamani kufahamu, lakini pia hawezi kuwa anajua kwamba anawezaje kuwafikia SIDO na anatambuaje kwamba kile ambacho anakitamani kukifanya SIDO kinapatikana.
Asante. Mimi nipende kuambia vijana lakini Watanzania kwa jumla, SIDO tunapatikana mikoa yote Tanzania bara. Hivyo usisite kama una wazo la kibiashara, kama una changamoto zote katika kuanzisha kiwanda, fika ofisi za SIDO. Dodoma tuko hapa Uhindini, unaweza ukafika, lakini pia kuna namba zetu za simu.
Ukiingia kwenye website unapata mawasiliano ya mameneja wote wa SIDO mikoa yote Tanzania bara. Hivyo wasiliana na sisi, fika ofisini SIDO, tutakusaidia. Usikae nyumbani kama una changamoto zako. Kama una changamoto za mafunzo, una changamoto za mashine, ama una changamoto za mitaji ya kuweza kuanzisha uzalishaji, tafadhali fika SIDO, tutakusaidia, usikae nyumbani.
Okay. Labda kwenye swala la mnatoa elimu, lakini vipi kwenye swala la kuwatafutia sasa masoko vijana hao ambao mnakuwa mmewapatia elimu lakini pia wengine washakuwa wajasiriamali?
Kama nilivyosema, katika majukumu ya SIDO, jukumu mojawapo ni swala la kuwapatia ama kuwatafutia masoko wajasiriamali. Kwa kupitia website yetu ya SIDO tumekuwa tukitangaza bidhaa mbalimbali za wajasiriamali, lakini tumekuwa tukiwasaidia wajasiriamali katika kufungasha vizuri ili bidhaa zao ziweze kuvutia katika masoko ya kimataifa, lakini kupitia maonesho mbalimbali ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Kwa mfano, maonesho ya Sabasaba yanayoendelea pale, tumewapa fursa wajasiriamali Tanzania nzima kuweza kuonyesha bidhaa zao. Lakini pia kuna maonesho ya SIDO kitaifa ambayo yanatarajia kuanza mwaka huu mwezi wa 10 mkoani Njombe. Hivyo nitoe wito wajasiriamali wote kuitikia kuja kujiandikisha kuweza kushiriki maonesho hayo, kwani wataweza kukutana na wajasiriamali wenzao Tanzania nzima, wataweza kubadilishana uzoefu na kujifunza, lakini pia kujitangaza zaidi. Hivyo niwakaribishe SIDO, tunatoa huduma za masoko. Yoyote mwenye mjasiriamali mwenye changamoto za masoko atuone SIDO tuweze kumshauri na kumuunganisha kwenye masoko mbalimbali. Asante sana.
Sawa, serikali ina mradi wa HEET ambao unawagusa wanafunzi wa vyuo vikuu kwamba waweze kuwafundisha ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakatumia sanaa au ujuzi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujiajiri hapo baadaye na kutegemea kuajiriwa. Nyinyi kama SIDO kwenye mwaka huu mnaisupport vipi serikali ili kuhakikisha kwamba wanavyuo nao pia mara baada ya kutoka vyuo vikuu wasitegemee tu kuajiriwa?
Asante sana. SIDO imekuwa ikishirikiana na vyuo vikuu kwa karibu. Tuna ushirikiano wa Chuo Kikuu cha UDOM, lakini tuna ushirikiano na Chuo Kikuu cha SUA. Hivyo wote wahitimu katika kumuunga mkono rais wetu kama alivyosema, wahitimu wasiji kuhitimu na kutembea na vyeti mtaani. Tunataka wahitimu elimu yao ianze kuwasaidia, na elimu ya ujasiriamali ni elimu ambayo inatoa matokeo mapema. Hivyo tunawakaribisha wahitimu wa vyuo vikuu, ni wasomi. Kama wana mawazo yoyote ambayo wanataka yabadilishwe yaingie katika uchakataji, tunawakaribisha SIDO, tunayapokea mawazo yao, tutayalea na yataleta matokeo. Asante.
Labda pia na mimi nina swali katika kuwawezesha hawa wajasiriamali mitaji. Labda nitaka kujua katika mwaka wa fedha ulioisha mmewawezesha wajasiriamali wangapi na kiasi gani cha fedha kimetumika?
Asante sana. Katika mwaka wa fedha uliopita takribani wajasiriamali zaidi ya 50 wameweza kuaccess mikopo ya SIDO, na mikopo tuliyoitoa ni takribani zaidi ya milioni 150 zimeweza kukopwa na wajasiriamali ambao wanaendelea kuzirejesha taratibu kulingana na utaratibu ambao tumejiwekea ili wajasiriamali wengine nao waweze kukopa.
Labda na katika mwaka huu wa fedha sasa mmetenga kiasi gani kwa ajili ya kutoa mitaji kwa wajasiriamali?
Asante. Mwaka huu wa fedha tumetenga takribani milioni 200 ambazo tunatarajia zitawafikia wajasiriamali zaidi ya 60 katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini pia tuna access ya kuwaunganisha katika watoa huduma za kifedha wengine kama mabenki na other financial institution. Hivyo kwa mjasiriamali ambaye atataka kiasi kikubwa cha fedha ambacho SIDO hatuwezi kumpatia, tunaweza kumuunganisha na taasisi zingine za kifedha katika makubaliano ambayo tumekubaliana na taasisi hizo za kifedha.
Sawa, shukrani sana.